إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Ndugu Islamu, ninakuhusieni kama ninavyostahiki kuhusia nafsi yangu mwanzo katika jambo la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Islamu, itikadi ya Ahlus Sunna wal Jamaa ni kwamba arraddu ala al-mukhalifi aslun min usuli ahli sunna wal jamaa, kuwaradi wale wanaokwenda kinyume na manhaji sahihi ni misingi miongoni mwa misingi ya ahli sunna wal jamaa. Kiambiwa msingi maana yake ni jambo lilokuwa muhimu. Kama nyumba haiwezi ikawa ikakaa vizuri na kujengeka bila msingi, basi na katika misingi ya ahlu sunna wal jamaa ni kuwaradi wale ambao wanakhalifu manhaji. Siku zote ndugu Islamu tunalingania na tunasema tunachotakiwa sisi ni kufuata kitabu na sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu pengine mtu anaweza akatoa aya zinazofika 50. Aya hizo katika kufahamu kwake na kuzitafsiri kwake akawa anaona pengine zinaenda kinyume, yani akawa amefahamu yeye kwamba hakuna ruhusa ya kumradi mtu lolote lile analosema umwache kama alivyo. Pengine akasoma katika aya hizo, wala tanaza'u fatafshalu watadhhaba rihukum, msigombane, msizuzane. Wala tanaza'u fatafshalu, msizuzane mtashindwa, watadhhaba rihukum, na nguvu yenu itaondoka. Kwa hivyo akaifahamu aya hii kwamba hakuna radi katika Uislamu, lakini tunatakiwa turudi kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Kinyume cha hivyo, hata mzinifu naye ana aya yake yenye kuthibitisha zina yake. Innal ahada kana mas'ula, ni aya ya Qur'ani, anaitolea ushahidi mzinifu juu ya zina yake kwamba inafaa. Lakini je, tukija kwa wema waliotangulia tutakuta hivyo? Wakati tunasoma kule Kenya 2003 kulikuwa na mashehe wa harakati, ikawa wanapita msikiti baada ya msikiti kampeni kwamba chama tawala kiondoke kwa sababu hakuna maendeleo ambayo yamepatikana, kwa hivyo chama tawala kiondoke.
Kipindi kile alikuwa anaongoza Rais Moi. Kwa hivyo akasema aondoke, ikawa wanapita misikitini, kwa sababu misikitini wanapiga kampeni, ikawa wanatumia aya za Qur'ani. Katika aya walizokuwa wanatumia za Qur'ani, chama kilichokuwa kinaongoza ilikuwa ni KANU cha serikali, KANU. Kwa hivyo katika aya walizokuwa wanatumia misikitini, mpaka katika msikiti wa chuo chetu walikuja wakasema, Waislamu hawa hawafai, KANU hawafai, wameleta ufisadi. Wakasoma aya ya Qur'ani, kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, KANU hawakatazani mabaya wanaoyafanya. Leo kazi yao kula rushwa tu, barabara chafu, hospitali hakuna dawa, msiwachague KANU. Watu wakaungana, Waislamu wakaungana na vyama vingine vikaungana, KANU ikaondoka. Akakaa Kibaki. Kibaki katika miaka aliyokaa, nimesahau kama anachaguana miaka 5 au 4, lakini ulipofika muda wake sasa kampeni zikaanza, Kibaki alionyesha kwamba aliwageuka wenzake. Aliwageuka wenzake. Kwa hivyo mashehe wa harakati wakaanza kampeni, bwana KANU bora wale KANU kuliko huyu Kibaki, wale KANU bora kuliko Kibaki. Lakini utaambiaje Waislamu na tayari kushasema kanu la yatanahawna an munkari fa'aluhu? Kwa hivyo wakasema sasa, jama, kampeni zikaanza, tuwarejeshe KANU. Jama Waislamu, KANU ni watu wazuri, tukiwachagua watatuleta maendeleo. Kanu qauman salihin, watu wazuri sana, wakasoma aya ya Qurani, kanu qauman salihin. Katika kuzunguka kwao takriban Kenya, misikiti mingi ya Kenya wakaitembea. Allah akawapa mtihani, wakapata ajali, wengi wakafa, waliobakia wakawa wana vilema vya maisha. Allah wasamehe wao na sisi. Sasa lau kama tarudi katika ufahamu wa wema waliotangulia, aya ile haihusu masala ya KANU kabisa kabisa, lakini turudi katika ufahamu wa waliotangulia. Sasa na mtu anaweza akatoa aya zinafika 70 zenye kumlaumu aliyepiga radi kwamba Muislamu madamu katamka shahada la ilaha illallah aachwe kama alivyo. Hakuna kukaa juu ya membari hii, mwenzako kakaa membari hii wakati katamka shahada ukampiga radi. Kwanza ni misingi mtu afahamu, kwa sababu watu wanaopenda maulidi wana aya ambao wanaisoma kutetea maulidi yao, qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu, waambie kwa rehema ya Allah, kwa fadhila za Allah na rehema zake. Wanasema rehema hapa ni mtume, kwa sababu aya nyingine inasema wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, hatujakutuma wewe mtume isipokuwa ni rehema kwa walimwengu. Kwa hivyo qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu, hizi ni aya wanatumia watu wa maulidi. Lakini ukija na watu wa sunna, na wao wana ushahidi wao kwamba maulidi ni bid'a, hayafai. Sasa amekuwa miaka na miaka ni mizozo, hasa na masala haya ya radhi. Kwanza mtu ajue msimamo wake, asije akaona pengine mtu mimi msimamo wangu wa sunna au kadha. La, msimamo kwamba hakuna radi ni msimamo wa Ikhwanul Muslimin, ambao ni msimamo batil. Nataawanu fima ittafaqna alayhi wa ya'dhuru ba'duna ba'dhan fima ikhtalafna fihi. Wanasema tusaidiane katika yale ambayo tunakubaliana, tuwe pamoja, na katika yale tunayohtalifiana tupeane udhuru. Kwa hivyo mtu hata akakosea vipi, madamu ametamka shahada mwache. Kwa hivyo yule ambaye amesema kwamba Jibril alikosea, kaambiwa mtu utume ampe Ali bin Abi Talib, akakosea akampa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumuache lolote atakalofanya, kwa sababu sisi kashatamka shahada na sisi tunatakiwa tuwe wamoja. Kwa hivyo huyo tumwache. Mpaka yule anayesema kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam si mtume wa mwisho, Mtume wa mwisho ni Ahmad Ghulam Mirza. Kwa hivyo tumwache madam katamka shahada, hamna kumradi, si msimamo wa sawa. Ndio tukasema alkitabu wa sunna ala fahmi salafi salih, ufahamu wa wema waliotangulia. Tufuate kitabu na sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Na Imam Shafi rahmatullahi alayhi anasema amanna bikitabillah ala sunna, amanna bikitabillah, tumeamini kitabu cha Allah. Baada ya kuamini kitabu cha Allah, si kuamini tu, ala muradillah, kwa muradi wa Allah alivyotaka. Aya hii inasema hivi kwa sababu Allah mwenyewe ndivyo alivyotaka hivi. Usitafsiri kupitia akili yako nyingi tu, lazima turudi kwa wema waliotangulia. Qur'ani imepiga radi. Lamma qala alyahudu yadullahi maghlula, wakati Mayahudi waliposema mkono wa Allah umefumba hautoi kitu, Allah na mkono wa buli hatoi kitu. Radda Allahu alaihim, Allah aliwapiga radi kwa kusema ghullat aidihim, iliyofungwa ni mikono yao. Walu'inu bima qalu, na wamelaaniwa kwa hayo walioyasema. Bali yadahu mabsutatan, mikono yake Allah ameikunjua. Yunfiku kaifa yasha, anatoa anavyotaka. Allah akawapiga radi. Qalu, Mayahudi walisema ittakhadha Allahu walada, Allah amejifanyia mtoto. Allah subhanahu wa ta'ala akawajibu radda alaihim mattakhadha sahibatan wala walada, Allah hakujifanyia mke wala mtoto. Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba, ni neno baya mno ambalo limetoka katika vinywa vyao. Allah na mtoto, hilo ni neno baya mno, hakuna wanalolisema isipokuwa uongo tu. Lamma qalu, waliposema ar-rasulu sallallahu majnun, Mtume sallallahu ni mwendawazimu. Hakusema wacheni wacheni, kila mmoja ana uhuru, la, au wacheni tunataka umoja. Hapana, radda Allahu alaihim, Allah liwaradi, wama sahibukum bimajnun, sahiba wenu hakuwa mwenda wazimu. Waqad radda ar-rasul sallallahu alaihi wasallama ala khatibin, na Mtume sallallahu alimradi khatibu kama yakhutubu baina yadaihi, aliyekuwa anatoa hutuba mbele ya Mtume. Waqad qala hadha al-khatibu, na huyu khatibu katika maneno yake alisema innahu man yuti llaha wa rasulahu faqad rashad, kwa hakika anamtii Allah na mtume wake huyo ameongoka. Wa man ya'sihima, badala ya kusema wa man ya'si llaha wa rasula, akaweka dhamiri kama kwamba yenye kufahamisha kama kwamba mtume na Allah wana ushirika. Kwa hivyo akasema wa man ya'sihima faqad ghawa, na mwenye kuwaasi wawili hao ama huyo amepotea. Qala bi'sa al-khatibu al-qaumi anta, mtume hakumwacha, akamwambia wewe ni khatibu mbaya mno wa watu. Akamradi, wewe ni khatibu mbaya mno wa watu. Hadithi ya kharajahu Muslim wa Abu Daud, amesimulia Imam Muslim na Abu Daud. Wa ankara an-nabiy sallallahu, na mtume sallama akampinga ala man qala, yule aliyesema ma shaa Allahu wa shaa Muhammad, haya ndio aliyotaka Allah na haya ndio aliyotaka Muhammad. Ma shaa Allahu wa shita, haya ndio aliyotaka Allah na uliyotaka wewe Mtume Muhammad. Faqala, Mtume sallama akamradi akasema, aja'altani lillahi nidda, unaenda kunifanya mshirika pamoja na Allah. Wanabii sallallahu qala, na Mtume sallallahu akasema asdaqu kalimatin, neno lilokuwa la ukweli zaidi, qalaha sha'irun, ambalo limesemwa na mshairi, kalimatu Labid, ni neno la Labid mshairi, ala kulli shay'in ma khala Allah batilun. Fahamuni, kila kitu ukimwacha Allah kitu hicho ni batil. Wa kullu naimin la mahala tazail, na kila neema haina budi itaondoka, kama ilivyokuja katika sahihi mbili Bukhari na Muslim. Faradda alayhi an-nabiy sallama, Mtume sallama akamradi, qala, akasema la fil jannati naimun la yazulu, hapana, peponi kuna neema haziondoki.
Qala Sheikh Suleiman Salimullah Ruhaili hafidhahu Allah Ta'ala, amesema Sheikh Suleiman Salimullah Ruhaili, Sheikh mpaka sasa hivi yupo msikiti wa Madina Mtume salama, ukenda utamuona pale anasomesha. Min usuli ahli sunna, katika misingi ya ahli sunna wal jamaa, arraddu ala ahli albid'ah, ni kuwapiga radi watu wa bid'a. Wayarauna dhalika min alfaraidh, na ahli sunna wal jamaa wanaona jambo hilo ni katika mambo ya fardhi. Wa min aljihad fi sabilillah, na ni katika jihadi katika njia ya Allah. Yakulu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, anasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah Allah mrehemu, wa mithlu a'immati al-bid'ah, na katika wanaofaa kupigwa radi ni mfano wa viongozi wa bid'a, mfano wa maimamu wa bid'a, min ahli al-maqalati al-mukhalifati lilkitabi wa sunna, katika wale wanaoandika makala zenye kukhalifu kitabu Qur'ani na sunna, au ibadati al-mukhalifati lilkitabi wa sunna, au wanafanya ibada zenye kwenda kinyume na kitabu na sunna. Mithlu alladhina yaquluna alqur'anu makhluqun, mfano wa wale ambao wanasema Qur'ani imeumbwa, wenye makala wanazoandika hao, basi wanafaa kupigwa radi. Wala ibadatu almukhalifa, na ibada yenye kwenda kinyume lilkitabi wa sunna, na kitabu na sunna, mithlu almawalidi wa ghairu dhalika, mfano wa maulidi na mambo mengine yasiyokuwa hayo. Fa inna bayana halihim, hakika kubainisha hali zao watu wa bid'a, wa tahdhira al-ummati minhum, na kuwatahadharisha umma kuhusu wao, wajibun, jambo hilo ni wajibu, biittifaqi almuslimin, kwa makubaliano ya Waislamu wote. Hata qila lilimami Ahmad ibn Hanbal, mpaka pamesema kuambiwa Imam Ahmad ibn Hanbal, arrajulu yasumu, anaulizwa Imam Ahmad, mtu anafunga, wayusalli, na anasali, wayatakifu, na anafanya itikafu msikitini, ahabu ilaika, je huyu anapendeza kwako? Au yatakallamu fi ahli albidai, au yule anayezungumza kuhusiana na watu wa bid'a, ayuhuma ahabu ilaika, yupi anapendeza kwako? Faqala al-Imamu Ahmad rahimahullah, Imamu Ahmad Allah mrahimu akasema, idha sama wa salla wa atakafa, ikiwa atafunga na kusali na kufanya itikafu, fa innama huwa li nafsihi, haya anafanya kujifanyia nafsi yake mwenyewe. Wa idha takallama fi ahli albid'i, na akizungumza akawatahadharisha watu kuhusiana na watu wa bid'a, fa innama huwa lilmuslimina, hayo anayafanya kwa Waislamu wote kwa ujumla, kwamba ni faida kwa Waislamu. Hadha afdalu, kwa hivyo jambo hili ni bora. Wala shaka, na hapana shaka, anna tahdhira min albid'i, kwamba kutahadharisha watu na bid'a, waradda ala almubtadi'a, na kuwaradi watu wa bid'a, fardhu kifaya, jambo hilo ni fardhi yenye kutosheleza. Fa idha kama man yakfi, wakisimama kuwaradi watu ambao itatosha, sakata alithmu ala albaqina, yataanguka madhambi kwa waliobaki. Lakini wakikaa kimya wote watapata dhambi. Hakuna katika dini kwamba mtu ana uhuru wa kusema, uhuru uliokuwa hauna mipaka, kwamba mtu aseme lolote katika dini halafu aachwe tu, jambo hilo hakuna. Aqulu ma tasmaun wastaghfirullah alazim li wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallim tasliman kathira, amma ba'du. Wa qala Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah, na akasema Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah mualliqan ala kalam al-Imam Ahmad, hali ya kutia taaliki maneno ya Imam Ahmad, fabayana, akabainisha, ay al-Imam Ahmad, Imam Ahmad akabainisha anna nafa hadha amu lilmuslimina, kwamba manufaa ya huyu anayewaradi mubtadiina, watu wa bid'a, haya manufaa yanawaenea Waislamu wote, fi dinihim, katika dini yao, min jinsi aljihadi, hii ni katika jinsi ya jihadi, fi sabilillah, katika njia ya Allah, idh tathiru sabilillah, kwa sababu kuisafisha njia ya Allah, wa dinihi, na dini yake, wa minhajihi, na minhaji yake, wa shariatihi, na kuisafisha sheria ya Allah, ukaondosha bid'a, ukabainisha, wa dafi baghi haulai wa udwanihim, na kuondosha jeuri ya watu hawa na uadui wao, wajibun, jambo hilo ni wajibu, ala alkifaiya, Kwa fardhi ya kifaya yenye kutosheleza, biittifaqi almuslimina, kwa makubaliano Waislamu wote. Walaula man yuqimuhu Allahu lidaf'i dharari haula'i lafasada ad-din, na lau kama Allah hajawasimamisha baadhi ya watu kama hawa wanaorudi na kuwaradi mubtadia, kama Allah hajawasimamisha watu kama hawa kwa ajili ya kukinga dhara za watu hawa wazushi, basi dini ingaliharibika, kwa sababu mtu anasimama anatetea batili, batili watu wataona ndio haki na anaipinga haki, kwa hivyo haki itaonekana ndio batili, kwa hivyo dini itaharibika. Qala rahimahullah, amesema Allah mrehemu, wa idha kana ar-rajulu mubtadi'an, na ikiwa mtu ni mzushi, yadu ila aqaida, anaita katika itikadi, tukhalifu alkitaba wa sunna, zenye kwenda kinyume ya kitabu na sunna, wa yukhafu, na ikawa inaogopewa, an yudhilla an-nasa bidhalika, kwamba anawapoteza watu kwa jambo hilo, buyina amruhu linnasi, jambo lake litabainishwa kwa watu, liyattaqu dhalalahu, ili watu waogope upotevu wao wajikinge nao, waliyalamu halahu, na watu wapate kumjua hali yake. Pengine anaita katika bida, watu wanaona anaita katika sunna, kwa hivyo wamwambie hii ni bida. Qala al-Imam Ahmad, amesema Imamu Ahmad, idha sakatta anta, wewe utakaponyamaza kuwasema watu wa bida, wasakattu ana, na mimi nikanyamaza, famata yaarifu aljahilu sahiha min as-saqimi, wakati gani basi mtu atajua iliyokuwa ni sahihi na iliyokuwa sio sahihi? Wakati gani atajua? Wakati gani mtu atajua haki na batili ni ipi? Lazima wapatikane watu waulize, watu wapatikane ili wasimamie mambo haya. Suila Sheikh Al-Fauzani hafidhahu Allah Ta'ala, aliulizwa Sheikh Al-Fauzani Allah muhifadhi, hal raddu ala al-mukhalif yufariqu al-umma, je, kuwaradi wanaokwenda kinyume na manhaj, je, jambo hilo linafarikisha umma? Faqala, akasema rahimahullah, arraddu ala al-mukhalifi hafidhahullah, arraddu ala al-mukhalifi, kuwapiga radi wanaokwenda kinyume, yajma'u al-umma, hiyo ndio inakusanya umma, kwa sababu inamkusanya mtu katika jambo la haki. Li'annahu yubayinu al-haqa, kwa sababu kupiga radi ni kitu ambacho inabainisha haki. Wal ummatu la tajtamiu ala al-haqi, na haiwezekani umma wote ukajikusanya ikawa wako katika haki moja. La tajtamina ala al-batil, na umma vile vile haiwezekani wote wajikusanye katika batil. Kwa hivyo arradu ala al-mukhalifi, kuwapiga radi wanaokwenda kinyume, hadha wajibun, jambo hili ni wajibu. Allahu radda ala al-mukhalifina, Allah mwenyewe kawaradi wanaokwenda kinyume. Wa Rasulu sallallahu radda ala al-mukhalifin, na Mtume sallallahu kawaradi wale mukhalifina wanaokwenda kinyume na haki. Wal ulama raddu ala al-mukhalifin, na wanazuoni wamewaradi mukhalifina. La yajuzu sukutu anil mukhalifina, anil mukhtiina wal mukhalifin, haijuzu kabisa kunyamaza kwa wale wenye kufanya makosa wakanyamaziwa, haijuzu, na wale wenye kwenda kinyume na manhaj. Lianna hadha ghishu lilmuslimina, ukinyamaza ni kwamba unawafanyia ghishi Waislamu. Watarwiju lilmukhalafati walbatili, na tayari ni kueneza batili, ni kuieneza batili, na yale mambo ya kwenda kinyume ndio unaieneza. Pindi mtu akisema maneno halafu akiachiwa, tuone ile anazungumza ni haki. Mazungumzo haya ambayo yamekuja na kila unapopita watu wanalaumu kwa sababu amepigwa radi shekhe wao wa visa, kapigwa radi, lakini sisi tunalaumiwa, alikuwa mumpigie simu kwanza, mkae pamoja. Lakini yeye haambiwi maneno kama hayo. Yeye ilikuwa kwanza alaumiwe yeye, kwa nini anataka kuzungumza hivi? Kwa nini ukazungumza hivi? Kwa nini hukuwapigia simu? Lakini sasa hivi lawama zinakuja kwa wale waliomradi. Ndugu Islam, kazungumza aliozungumza wiki nzima, tulikuwa na uwezo kumjibu siku ile ile, lakini wiki nzima tumekaa kimya. Watu watasemaje? Tuliyosikia ambayo yanasemwa, ama umewapata kweli kweli, wanamsifu na kumpongeza, umewapata kweli kweli. Sasa kaparazwa tu, hata hajajibiwa bado, kaparazwa tu kidogo, watu wanaweka kelele, mpaka mwingine akapeleka mswada baraza la uwakilishi. Sababu yake hasa ni kwamba shekhe wao kaparazwa.
Tuko katika sehemu ya Jamhuri ya Muungano, bimaana tumeambiwa kwamba mtu aabudu kwa namna anavyotaka, asivunje katiba tu. Kwa hivyo na sisi tuko katika sehemu ya Jamhuri ya Muungano, mtu asitutishe bwana, tutaabudu kwa mujibu wa itikadi yetu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa aqimis salat.